Kumekuwepo na ukaribu mkubwa sana kati ya msanii kutokea nchini Nigeria Burna Boy na mshambuliaji kutokea klabu ya Manchester United Paul POGBA. Wawili hawa ukaribu wao umezidi kuimarika kila kukicha, na mara ya mwisho wawili hawa kuonekana wakiwa pamoja na kipindi ambacho Burna Boy alikuwa nchini Marekani kwenye ufanyikaji wa tuzo za BET, ambapo kwa mara ya kwanza akakutana na Puff Daddy, na mara baada ya hapo akaonekana studio na producer mkongwe aitwaye Scott Storch, na hakuishia hapo. Wakaja kuonekana wakiwa pamoja Paul POGBA pamoja na Burna Boy N. Kipindi ambacho Burna Boy alikuwa akisherehekea kutimiza miaka kadhaa, Paul POGBA akamtembelea na akawa anakula happy kwenye siku hiyo muhimu kwa Burna Boy. And kwa sasa Burna Boy ana Space Drift Tour ambayo anaifanya nje ya Afrika, upande wa Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa. Sasa tour hii imekwisha kuanza, lakini pia ana shows nyingine ambazo amejumuishwa kwenye matamasha makubwa kwa nchini Marekani pamoja na Uingereza. Na siku ya jana alikuwa akifanya performance kupitia festival inaitwa Park Live Festival, festival ambayo imewajumuisha mastaa mbalimbali kutokea nchini Marekani, Uingereza, lakini kutokea Afrika Burna Boy akapewa mashavu na wasanii wengine wenye majina makubwa ambao walihusu kupitia tamasha hili ni Young Thug, Megan Thee Stallion, Migos pamoja na Skepta, yani miongoni mwa majina makubwa ambao walihusu kwenye tamasha hili la Park Live Festival, na limefanyika siku ya jana tarehe 11 huko Heaton Park, Manchester. Kabla ya kufanyika kwa tamasha hilo la Park Live Festival, Burna Boy kupitia Insta story aliweka video ikimuonesha akiwa amehudhuria kwenye game dhidi ya Manchester United pamoja na Newcastle United kwenye uwanja wa Old Trafford, na kupitia Twitter akasema kwamba ameenda pale kumsapoti rafiki yake Paul POGBA ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walihusu kwenye mechi ya jana na kwenye ushindi wa mabao 4-1. Sasa kuonesha kwamba wanapeana support, yani Burna Boy pamoja na Paul POGBA, mara baada ya Burna Boy kuhudhuria kwenye game ambalo Paul POGBA alikuwa akicheza kwenye tamasha la Park Live Festival, Paul POGBA akapanda on stage na kumpa support Burna Boy kipindi ambacho alikuwa akifanya performance, na performance ya wawili hayo ilikuwa ni kubwa sana ukizingatia ile focus style ambayo anaicheza. Kuna style moja hapo nitakuwekea video uone the way ambavyo wanacheza Paul POGBA pamoja na Burna Boy, na hii si mara ya kwanza kuona wakiwa wanacheza aina ya style hii, kwani hata kipindi kile baadhi ya video ambazo walikuwa wakizishare kila mmoja kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story ni aina ya style ambayo wamependa sana kwa wakicheza wakiwa pamoja. Hajaishia hapo pia, hata mara baada ya kufanyika kwa performance hiyo na Paul POGBA kushow love on stage akiwa na Burna Boy, kuna baadhi ya videos ambazo kwa sasa Burna Boy amekuwa akiziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha mama yake Paul POGBA akiwa pamoja na mama mzazi wa Burna Boy, na wanaonekana wakiwa watu wa furaha sana mara baada ya kukutana. So nadhani kwa sasa tunamzungumzia Burna Boy katika engo nyingine kabisa, kama ambavyo nishakwambia kwamba huu ni mmoja kati ya wasanii wachache kutokea Afrika ambao muziki wao unazingatiwa sana nje ya Afrika. Ukumbuke pia kipindi ambacho amehudhuria kwenye game la Manchester United dhidi ya Newcastle United, kupitia kwenye account ya Twitter ya Manchester United walimpost Burna Boy akiwa na Stormzy kama miongoni mwa mastaa ambao wamehudhuria kwenye game hilo. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.